Siku 16, ikiwa leo ni siku ya tatu ya siku 16 za kupinga ukatili wa dhuluma za kijinsia, 16 days of activism, ambazo zinapigana dhidi ya dhuluma za kijinsia katika jamii. Na tulimezungumzia masuala mazima yanayofungamana na mizozo ya kinyumbani. Katika zile dhuluma za kijinsia, mojawapo ni mizozo ya kinyumbani, na tumezungumzia baadhi, tumezungumzia sababu, tukazungumzia athari, na sasa tunataka kukupa way forward ama suluhu ya kutokana na hili tatizo la dhuluma za kijinsia katika jamii. Tukigusia gusia tu, umaskini umetajwa kama sababu inayochangia mizozo ya kinyumbani. Umaskini umechangia dhulma, umechangia mizozo ya kinyumbani, na vile vile tukazungumzia athari zinazomwathiri yule anayepata ile dhulma na yule aliye karibu. Tumezungumzia masuala mazima ama tumepeana zile athari, mojawapo ikawa tunasema ni depression, kile kiwewe, kupata depression kwa sababu ya kile alichokiona ama alichokishuhudia ama kilichomtokea yeye mwenyewe. Mbali na depression ama kile kiwewe, pia kuna stress, unakosa ile amani ya nafsi. Pia wakazungumzia kuhusu low self esteem, ile kukosa wewe kujiamini, kuwa confidence, yani ile confidence yako imebebwa, mtu amekuchukulia confidence yako, unakuwa hujiamini tena mahali popote kutokana na athari za mizozo ya kinyumbani. Na nyingine ambayo tumesema inaweza kuchangia kabisa katika mtoto wa ima wa kike ima wa kiume, tunasema inamfanya anadorora katika masomo yake, na pia vile vile inakuwa ni changizo kwa dhulma zingine kama mimba za mapema na ndoa za mapema. Na saa hizi tunataka kuzungumzia ni zipi suluhu ambazo zinaweza kutumika, ambao kuna mmoja alikuwa ameweza kuuliza swali tukaambiwa kuna yale mazungumzo, nasema mediation, ulete watu, yani kuwe na kupatikane mazungumzo ambayo yataleta suluhu ama yatafanya kuwe na reconciliation, kule kukubaliana tena na muendelee na maisha. Hizo ni kati ya ile ambayo ilikuwa imetajwa, lakini kunazo ambazo wageni wetu wameweza kutuandalia, dada Fatma na Miali kutoka Big Dada Initiative, waweze kutuelezea ni zipi tena njia ambazo zinaweza kutumiwa kama suluhu ya tatizo ya mizozo ya kinyumbani katika jamii zetu. Naam, dada Fatma.
Asante. Kwanza kabisa katika hizi suluhu za haya matatizo ya kinyumbani, ya migogoro ya kinyumbani, kwanza kabisa tunaona ni muhimu kupiga ripoti katika vituo vya usalama endapo kutakuwa na mgogoro wa kinyumbani ama zile dhulma za kijinsia. Ni hatua ya kwanza kabisa ambayo unafaa kuchukua wewe kama aidha mzazi ama mtoto umeshuhudia ama jirani pia umeona, ni vizuri kupiga ripoti katika vituo vya usalama ili hawa perpetrators waweze kuchukuliwa hatua na mkondo wa sheria. Vile vile mbinu nyingine ni kuhakikisha kwamba kama wazazi, tunajua kila ndoa ina changamoto zake, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo endapo kutakuwa na mtafaruku baina ya mama na baba ama wa mama relative wote ambao itapelekea mpaka iaffect yule mtoto, ni vizuri kama wazazi wachukulie hatua kwamba wasuluhishe taratibu ili kusiwe na athari zaidi kwa yule mtoto. Na katika hiyo kusuluhisha, kama nilivyokuwa nimesema awali, upatanishi. Kuna mediators ambapo mnaenda kwa mediator, mnakalishwa both parties, mnaongeleshwa tatizo imetokea wapi, vipi mtasaidiana, na kama itashindikana kabisa, basi muamue kuachana pale pale. Pia kutatokea way forward, kama atasema basi responsibility itakuwa kwa baba ama kwa mama, lakini kutakuwa na maelewano mwisho wa siku, kuliko ile kugombana mpaka ifike mpigane, muuane mpaka watoto sasa ita affect watoto kwenye akili zao. Vile vile pia kuna kutohusisha mtoto katika migogoro yenu. Mnyi mkiwa na migogoro pale nyumbani, yani msifanye mtoto aone, a witness zile hizo mashida zenu. Yani in most cases, yani gombaneni kando, yani si mbele za watoto. Unajua kuna familia zingine baba anaweza gombana na mke wake mbele ya watoto, wanamfokea ama ampige watoto wakiangalia, ile haileti picha nzuri pia kwa mtoto.
Heshima hakuna.
Kabisa. Kwa hiyo kama wazazi tuchukulie hatua, tuwe kipaumbele katika kuhakikisha kwamba hizi migogoro yetu haiaffect watoto wetu kwa kusuluhisha chini kwa chini ama kwa kuongea taratibu hivyo. Pia katika mashirika, kuna mashirika tofauti ya kijamii ambayo yana deal sana na hizi migogoro na kutatua hii migogoro ya kinyumbani.
No.
Kwa hiyo endapo mtu labda ameona tatizo fulani, labda hajui aanzie wapi, hajui afanye nini, ni vizuri sana kuenda kwa kutembelea mashirika ili kupata usaidizi zaidi katika hii migogoro kuitatua.
Na Miali, unaweza kuongezea katika njia ama za kuleta suluhu ili kumwepusha huyu mtoto kuweza kuathirika na hii migogoro ya kinyumbani?
Nadhani nyingi zimesema na Fatma.
Naam.
But ningependa kuongezea, pengine huu mtoto ameona hizo shida, ni vizuri atafute mtu mzima mwenye anamwamini, mwenye busara, ili aweze kuongea.
Naam.
Mara mingi utapata watoto wakipata vile wanaona kama ni aibu kushare zile shida zao, lakini sasa huwa naamini ukitoa ama ukiongea jambo ambalo linakusumbua unapata suluhu. So watoto watafute watu wazima pale nyumbani wanaoaminika, wanaokuwa na ambao wanajiheshimu, ili waweze kusema yale matatizo yake, ili paje third party aweze kusuluhisha
ile mgogoro.
Kabisa kabisa.
Naam, na mwisho kabisa tukiweza kutamatisha na wageni wetu, wito wenu ni upi katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ikilinganishwa kwamba ama ikizingatiwa kwamba Big Dada Initiative iko katika mstari wa mbele kuhakikisha dhulma zozote ambazo zinafanywa dhidi ya jinsia ya kike na ya kiume wanaweza wao kuingilia kati na kuweza kupeana njia ili huyu mtoto asiathirike katika jamii?
Naam, kwanza kabisa ni kuhimiza tu wa mashirika ya kijamii yanayodeal sana sana na issues za gender based violence kwamba wasisitishe tu kwa hizi siku 16, ati siku 16 zikiisha ndo basi maswala yaongelei tena. Tuzidi kuongelea maswala. Siku 16 ni siku kidogo sana, na hizi impacts huwa zina athari za, yani athari zake ni long term, ndio. Kwa hiyo isiwe tu hizi siku 16 alafu iwe basi, watu waendelee kupaza sauti, na ili pia inawapa confidence wale victim wajitokeze ili wapate pia usaidizi. Pia kuna nyingine nitaka kushare, kuna hizi toll free numbers ambao victim wao wanaweza kureport cases za gender based violence ambao ni 1195. 1195. Ukipiga hiyo huwa ni free. Ukipiga kuna mhudumu atakuwa the other side, utaongea naye, utamweleza chenye kimetokea, alafu itafata mkondo wake sheria. Vile vile kama kuna issues labda kama mtoto wa kike ama wa kiume, yani unataka ile counseling, pengine umewitness sana zile gender based violence, hizo cases zimekuathiri kwa akili, kuna pia toll free number nyingine ambayo ni ya counseling. Hii ukipiga simu ukieleza shida zako pia unapewa ushauri ambao ni 1190.
Hii ni ushauri.
Kuna hiyo ushauri, yani ushauri wote generally, kama una shida za pengine saikolojia ama shida yoyote unapata counseling.
Okay, kwa hivyo akipiga kuna mhudumu atampokelea na ataweza kumsaidia.
Ndio.
Naam, kama mlivyosikia dada zetu anasema zipo njia tofauti za kuweza kukabiliana na matatizo ya mizozo ya kinyumbani, na pia vile vile kuna namba ambazo kama umeshuhudia dhulma za kijinsia katika jamii, ipo namba ambayo unaweza kupiga ambayo ni 1195. Hiyo unapiga ili kuripoti kile kisa. Na pia vile vile kama umepitia na umeona na unataka ushauri na saha, unapiga 1190, 1190 ama 1190. Ukipiga hii utaweza kupata mhudumu ambaye ataweza kukuelekeza na jinsi utakavyopata ushauri na saa, ili si kuathiri, manake athari zake ni za muda mrefu, haziishi haraka. Kwa hivyo utakapopata ushauri na saa utaweza kusaidia. Tumeshukuru sana kwa wageni wetu kuja. Tukutane tena Jumapili ijayo ndani ya Mpasho wa Bango katika kipindi kama Leo uweze kujifunza mengi kuhusiana na dhulma za kijinsia ama mambo yanayokumba watoto wa kaunti ya Kwale ambao wanaweza kusaidika kutokana na hizi dhulma za kijinsia. Mi nitazama nikizuka, bado uko na Mama KB mpaka saa 11 za jioni, ila kwa sasa wageni wetu wanakuambia tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa yake Maulana.